السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والحمد دائما لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usikum wa usi nafsi bitaqwallah, na wahusia pamoja na kujihusia nafsi yangu kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa tuko katika maudhui ambayo kwamba tumeanza juma lililopita kwa unwani ya makaidu shaitan, vitimbi vya shaitan. Shaitani ambaye kwamba kama tulivyoeleza juma lililopita, hamu yake ni kumpoteza mwanadamu, na kulithibitisha hili ni kwamba mwanadamu kuanzia akiingia tumboni kwa mamake huwa tayari Ibilisi ashamuanza mwanadamu kama huyu. Sasa ni mtu ambaye kwamba ni adui mkubwa sana kwa mwanadamu, na ana makaid, vitimbi ambavyo kwamba huvitumia na njia ambazo kwamba huzitumia katika kumpoteza mwanadamu. Tukamwelezea sheitani ni nani, tukamwelezea Ibilisi ni nani, na tukaelezea chanzo cha uadui wa Ibilisi kwa mwanadamu ulianzia wapi. Ikiwa haya tushatangulia kuyaeleza kitambo katika darasa letu la tafsiri, lakini pia juma lililopita tukaangazia kwamba chanzo cha uadui wa Ibilisi kwa mwanadamu na ulianza kwa Abuna Adam, na kazi alianza kuanzia kwa Adam alayhi salam. Kazi yake Ibilisi kuthibitisha kwamba yeye yani amequalified na ameamua. Alianza kwa Abul Bashar, baba yetu Adam alianzwa na Iblis. Iblis alianza kumpoteza Adam alayhi salam. Sasa kama aliweza kumtosa Adam, ikawa ni sababu ya Adam kutolewa peponi, kushukishwa katika ardhi, ni nani ambaye kwamba atasalimika na vitimbi vya Ibilisi? Sasa ni lazima tujipange na adui kama huyu, ni lazima tuangalie jinsi ya kujihami na vitimbi vya adui kama huyu. Ikiwa kujihami ni kuzijua njia zake, ukijua yuatumia njia hii, utajua jinsi gani utajihami na njia kama ile ili asiweze kukudhuru. Njia ya kwanza ambayo kwamba yuitumia Iblis au mbinu ya kwanza ni ad-da'watu ila shirk. Kwanza kabisa, steji ya kwanza hukulingania kumshirikisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio njia ya kwanza kabisa ambayo kwamba anaitumia Iblis, kwa sababu shirk, pindi kama ushaingia katika shirki, basi huwa yeye ashamaliza kazi, hudili na watu wengine. Sasa huanza na hatua ya juu kabisa, ad-da'watu ila shirki, kukulingania katika shirki. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Hashr atuambia kamathali shaitan, awapigia mfano wanafiki, Asema ni kama mfano wa shaitan. Idh qala lilinsani kfur, pindi zama alipomwambia mwanadamu kfur, kufuru. Falamma kafara, alipokufuru mwanadamu kama yule, alimwambia nini? Inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi niko mbali na wewe, mimi namuogopa Mola subhanahu wa ta'ala, mlezi wa viumbe vyote. Sasa mwangalie Iblis, yeye ndiyo aliyokulingania katika ushirikina, kisha baada ya kuwa ushaingia katika ushirikina akwambia inni bari'un mink, mimi niko mbali na wewe. Ashakutosa kwenye kisima, kisha yeye huyo ndiye Iblis. Idh qala lilinsani kfur, alipomwambia mwanadamu kufuru. Falamma kafara qala inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin. Fakana aqibatahuma, Mola atuambia ikawa mwisho wao wote wawili, yule mwanadamu aliyeambiwa kufuru na yeye akakufuru. Fakana aqibatahuma annahuma fi nnari khalidaini fiha wa dhalika jazaa'u dhalimin, kwamba wote wawili watakuwa katika moto wa jahannamu milele, yule aliyepoteza na huyu aliyepotezwa, wote wataingia katika moto, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala ashatwambia Ibilisi ni adui, ni lazima tujipange na yeye. Sasa imekuwaje leo umeweza kupotezwa na Ibilisi? Ibilisi tumesema kwamba mwanzo wa mwanadamu kuingia tumboni kwa mamake huwa yuamwaza, na pia mwisho wa mwanadamu katika lahadhati za sakarati almaut, Ibilisi huwa amekusimamia katika lahadhat. Kwa hadithi zilokuja, lahadhati za mwisho huwa Ibilisi amekusimamia pale. Wataka kupiga shahada lakini waona uzito, huwa Ibilisi kwa athari zilokuja insaha kama zimesihi kwamba Ibilisi huwa ana maji kipindi kile, huwa mwanadamu ana kiu cha sakaratul maut, Ibilisi ana maji mazuri, maji baridi, ni wewe tu chukue yale maji. Ukichukua yale maji basi umefuata mkondo wa nani? Wa Ibilisi. Sasa mpaka lahadha ya mwisho Ibilisi huwa yuko na yeye, yuko na wewe, atakumshirikishe Mola tu subhanahu wa ta'ala, au usipige shahada. Ad-da'watu ila shirk, aya hii ambayo kwamba tumeisoma na tumesema iko katika surati al-Hashri, katika tafsiri ya al-Imam al-Qurtubi, katika kuifasiri aya hii aleta riwaya Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas hibrul umma, asema katika kuifasiri aya hii, sabab huyo al-insani ni mwanadamu gani? Idh qala lil-insani kfur, alipomwambia mwanadamu kufuru, huyo al-insani ni yupi? Ibn Abbas aelezea aya hii na kadhia hii, na al-Imam al-Qurtubi ameielezea, asema katika zama za Bani Israil kulikuwa na bwana alikuwa akifanya ibada, wasema 70 aman lam ya'si rabbahu walau tarfata ain, kwa muda wa miaka 70 hajawahi kumwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, hata pepezi ya jicho hajawahi kumwasi Mola. Alikiitwa Barsisa. Pengine ziswa hizi huzisikia, lakini pengine huonekana ni ziswa za alfu ulela ulela. Al-Imam al-Qurtubi ameielezea na imetoka kwa Ibn Abbas, alikiitwa Barsisa bwana kama huyo, kwa mfanye ibada kweli kweli. Iblis alikitumia njia zote kumpoteza huyu bwana, lakini wapi, hata ayah, mpaka akamchosha Iblis. Iblis akawaita jeshi lake, na kama tulivyosema Iblis ana dhuria, ana kizazi chake ambao kwamba watokamana na yeye shaitan na yeye Iblis, ambao kwamba ndio hawa mashayatin, kwa kauli ya Ibn Abbas tuliyoisoma kwamba aljin ni waladul jan, sasa na ashaitan ni kizazi cha Iblis. Akawaita jeshi lake akamwambia, jamani, ni nani ambaye kwamba atadili na huyo mtu? Akatoka bwana mmoja shaitani alikiitwa Al-Abyad. Al-Abyad anavyoelezea al-Imam al-Qurtubi asema ndiye shaitani ambaye kwamba hudili na mitumi, shaitani ambaye kwamba hudili Na mitume, likiitwa Al-Abyadh. Sasa angalia ibada ya Barsis jinsi alivyokuwa, mpaka yuwatolewa sheitani ambaye kwamba yuwadili na mitume, leo yuwaja kudili na nani? Na Barsis. Al-Abyadh akasema mimi nitakwenda. Mpaka wasema Imam al-Qurtubi asema Al-Abyadh huyu ndiye aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akajifanya ni Jibrili, akiwa yumpatia Mtume wahi, na Mtume alikuwa ashaketi wamsikiliza. Akaja Jibrili haraka kati yao akampiga kofi akamtupilia mbali huko huyu Al-Abyadh, akamwambia mimi nitakwenda. Al-Abyadh akaanza kazi yake kwa Barsis, asema fatazayya bizayyi ruhban, akaenda mpaka kwenye ile soma yake, ile sehemu anaofanya ibada Barsis, akajipamba yule Al-Abyadh na mapambo ya ruhbani mcha Mungu. Tena watuambia wahalaka fi wasati ra'si, akanyoa katikati ya kichwa chake. Ruhban wacha Mungu wa zama hizo alikuwa mtu hunyoa, huwa na upai katikati. Akaenda ikawa yamwita Barsis, Barsis, Barsis yuko kwenye ibada, na watuambia Barsis akufanya ibada kwake siku 10 yuko ndani ya swala tu, yeye hapigi salamu muda wa siku 10. Kisha muda wa siku 10 nyingine huwa hufunga tu, hufanya wiswali yeye. Kisha akala siku moja akaanza tena saumu, jinsi alivyokuwa ibada akizifanya. Na wasema saa zingine mpaka akienda siku 20 kwa ibada, siku 20 kwa kufunga. Akaenda ikawa yuamuita hamuitikii, basi na yeye Al-Abyadh shaitani yule akafunga sala, na ikawa yuko katika ibada huswali kwa haia ya hali ya juu kabisa, bikulli khushu'in, kwa kila khushu'i shaitani yuwasali. Al-Abyadh alipopiga salamu, Barsisa alipopiga salamu akamwona Al-Abyadh yuwasali yule shaitani, akajuti Iblis. Barsisa akajuti, da, kwa nini mimi sikumuitikia salamu? Kumbe mtu mcha Mungu, mtu wa ibada. Alipomaliza akamuuliza, ma hajatuk, wataka nini, una dharura gani? Akamwambia, mimi nimekuja nataka unifundishe, nataka kufuata adabu ulizokuwa nazo. Barsisa akampuuzia yule bwana, akaingia katika ibada yake, akaendelea na ibada. Yule bwana sasa alikuwa Ibilisi akifanya Barsisa akiswali 10, na yeye yule bwana alikuwa akiswali rakaa 10, hapigi salamu kama Barsis. Sasa alipompuuzia yule sheitani akaongeza ibada, akaziongeza ibada, ikawa Barsisa akiswali 10 yeye huswali 20, Barsisa akiswali 20 yeye huswali 40, yule akifunga 10 yeye hufunga 20. Ikawa sasa amemshinda Ibilisi, amemshinda Barsis. Barsis akininio akamwambia ma hajatuk, akamwambia mimi nataka kukuzidi kiibada. Akamwambia sawa. Ikawa mambo ni namna hiyo. Kisha mwisho akamwambia nina da'wat. Baada ya kuwa Barsisi ashamtambua huyu mtu ni mtu wa Mungu, yule Al-Abyadh shetani akamwambia Barsis, bana, mimi nina dua ambazo kwamba yashfi biha Allahu al-marid walmubtala walmajnun, mgonjwa hupoa kwa dua hizo, na mwenye haja na ambaye kwamba ana wazimu, ukimwombea dua hizo atapoa. Akamfundisha dua kama zile, pap, akaondoka. Alipoondoka Al-Abyadh akaenda kwa Ibilisi akamwambia nishamaliza kazi, nishamaliza kazi. Al-Abyadh akatoka akaenda kwa mtu, fakhanakahu, akamtia ugonjwa au akamtia wazimu yule Al-Abyadh, huyo shetani ambaye kwamba alikuwa akimchezea Barsis, akaenda kwa mtu fakhanakahu, akamtia ugonjwa mtu kama yule. Ikawa sasa kila matabibu wanavyokwenda kumtibu wapi wapi, akaenda yeye huyu sheitani Al-Abyadh kwa sura za tabibu, akaenda mimi akaambia mimi ni tabibu nitamtibu. Basi kila akifanya pale kumtibu hatibiki. Akawaambia jamanini, huu shetani alomuingia ni mkubwa, lakini nendeni kwa Barsis, inna lahu al-ismu Allahi al-a'zam, ana al-ismu Allahi al-a'zam, huyu ana dua ambazo kwamba akimwombea atapona. Wa fi'lan yule bwana akaenda akapelekwa kwa Barsis, Barsis akimwombea zile dua yule bwana akapoa, kwa sababu sasa ni yeye yule Al-Abyadh alomtia wazimu. Sasa alipoletwa kwa Barsis akamtoa ugonjwa kama yule bwana akapoa. Ikawa sasa kazi yake ni hiyo tu Al-Abyadh, Huenda kuwatia watu ugonjwa, kisha kenda kiwatibu hawatibiki, huwaekeza kwa nani? Kwa Barsis. Ikawa kazi ni hiyo mpaka mwisho. Sasa Al-Abyad akaenda kwa binti wa mfalme, akaenda kwa binti wa mfalme. Binti kama huyu anavyotuambia Al-Imamu Al-Qurtubi, asema ni binti ambaye kwamba wa kipekee, kijana cha mfalme. Mfalme alikufa babake, akamwachia mfalme ndugu yake, bimaana sasa ammi yake ni mfalme na yualelewa na mfalme, na binti mzuri, binti ambaye kwamba alikuwa ni msichana, ni bikra kizuri, binti kweli kweli. Akamuendea Al-Abyadh shaitani, fakhanakaha, akamtia ugonjwa kama ule. Kisha akaenda kwa wale watu wake, akamwambia mimi ni tabibu, nitamtibu. Kila akimtibu yuaona wapi, hatibiki, hatibiki. Akamwambia jamanini, huyu shetani alomuingia ni mkubwa, nendeni naye kwa Barsis. Tena mkienda kwa Barsis, muacheni huko huko kwa nani? Kwa Barsis, akae kwa Barsis. Barsis ni mcha Mungu, hana neno. Wale jamaa wakamwambia, ambaye kwamba alikuwa na ndugu zake watatu, akamwambia da, Barsis atakataa. Barsis kwa tabia yake, kwa ucha Mungu wake atakataa Barsisi kukaa naye. Akasema nendeni naye, akikataa kuketi naye mjengeni kibanda karibia na kibanda chake. Pindi akifanya ugonjwa wake ukimjia, Barsisi atamtibu, atamwombea zile dua. Wa fi'lan akapelekwa binti kama yule karibia na kibanda cha Barsisi hapo kwamba alikuwa akifanyia ibada. Mara pap binti ashamjia ule ugonjwa, binti hashikiki. Barsisi humwendea, humwombea Mungu, binti hutulia, hutulia, kisha map hurepuka tena binti kama yule. Barsisi humwendea, humwombea, hutulia. Ikawa kazi ni hiyo sasa mpaka mwisho. Huyu Al-Abyadh akamwendea Barsis kwa sura za mtu mwingine, akaambia Barsis, shekhe, haupati tena chansi kama hiyo. Binti kizuri, waihak, msichana mzuri kama huyu, hivi atakupita hivi hivi, yuko naye siku zote, mwingililie kisha utatubia, mwingililie kisha utafanyaje? Utatubia. Wa fi'lan Barsisi fawaqa'aha, akamwingilia binti kama yule. Jamanini, tutazungumzia makaidu shaitan, vitimbi na njia, na tutazungumzia ad-da'watu ila shirk. Barsisi huyu ni mcha Mungu, lakini akaingizwa kingi na nani? Na Al-Abyadh na shaitan. Fawaqa'aha, akamwingilia. Kwa bahati mbaya, baada ya kumwingilia binti akashika mimba. Mimba sasa imedhihiri. Al-Abyadh akamjilia tena Iblis, akamjilia tena Barsis, akamwambia Barsis, sikiliza, we ni mcha Mungu, hii ni aibu, ije ijulikane wewe ndio ulomtia ujauzito binti kama huyu, itakuwa ni aibu kubwa. Sasa nifanyeje? Akamwambia muue, muue umzike, kisha utatubia. Wewe uko karibu na Mola, wewe wafanya ibada sana, utamwelekea Mola, utatubia na Mola atakusamehe. Wa fi'lan Barsisa akamshika ukosi binti kama yule, akamuua, akamzika. Katika kumzika, Ibilisi shaitani akaenda akachukua nguo akaitoa kwenye kaburi kiubavu, akaitoa kidogo, kisha huyo akaenda zake. Akawaendea wale jamaa, akawaendea wale bwana, jamanini, nyinyi binti yenu mwajua ana nini huko? Binti yenu ameuliwa, Barsisa ashammaliza huko. Mabwana ndugu watatu kama wale wakakasirika, wakaenda kwa hamasa kwa Barsisa. Akaambia umemfanya nini ndugu yetu? Akaambia ndugu yenu kwa bahati mbaya ugonjwa wake ulipomjia, akamjia ule sheitani wake, sheitani alimjilia kwa nguvu akammaliza. Basi na mimi nikafanyaje? Nikamstiri. Bwana wakamsadikisha nani? Wakamsadikisha Barsisa. Al-Abyadh sheitani kama huyu akawaendea kwenye ndoto wale wote ndugu watatu, kila mmoja akamwendea kwenye ndoto, akamwambia jamanini, ndugu yenu ameuliwa na Barsisi ndo alomuua, amemzika mahala fulani. Kama hamuamini, kwenye lile kaburi kuna nguo imetokezea, nendeni. Wakiinuka ndugu watatu, kila mmoja humwelezea ndugu yake ndoto aliyoiota. Wameota sampuli moja, pana ndoto lazima itakuwa ya kweli. Wakaenda mpaka kwenye pale mahala wakafukua, wa fi'lan ndugu yao amezikwa. Barsisa akashikwa akapelekwa kwa mfalme, akapelekwa kwa mfalme na akakiri kwa jambo ambalo kwamba amelifanya. Barsisa amesulubiwa, yuauliwa. Al-Abyadh akamwendea akamwambia Barsisa, unijua mimi? Akamwambia sikujui. Uona hapo alipokufikisha mimi.
Stili zote kuanzia mwanzo, mbinu zote ninazozifanya nani? Mimi ndo nilokujia nikajipamba kwa mapambo ya mcha Mungu, mimi ndo nilokushawishi kadhaa mpaka leo ukafikia hapo. Kwa hiyo hakuna mwenye kukutoa isipokuwa ni mimi ambaye kwamba ndo nimetumia njia za kukufikisha hapo. Na wewe ni mcha Mungu, lau utauliwa kwa hali kama hii, wewe ni mtu maarufu, itakuwa ni aibu. Sasa nifanyeje? Akamwambia jambo moja tu nifanyie. Jambo gani? Akamwambia nisujudie. Akamwambia mimi ninafungwa, nitakusujudia vipi? Akamwambia usifanye tabu, wewe umesulubiwa, hicho kichwa wewe kifanye hivi tu. Wa fi'lan amesulubiwa kichwa akakifanya hivi, ikawa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shaitani akamwambia inni bari'un mink inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi niko mbali na wewe, mimi namuogopa Mola subhanahu wa ta'ala, mlezi wa viumbe vyote. Maashara almuslimin, tumezungumzia moja kwamba sheitan moja katika njia zake ni ad-da'watu ila shirk. Usighurike kwa hali ambayo kwamba uko nayo ukateleza kidogo. Sheitani huo mtelezo ni yeye aliyekupeleka. Ukiteleza atazidi kukutelezesha, utakwenda utakwenda mpaka mwisho utaingia katika 18 zake. Mola subhanahu wa ta'ala atulinde na vitimbi vya sheitani, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Insha Allahu ta'ala, juma litakalokuja tutaendelea kuzungumzia makaidu shaitan, na insha Allahu ta'ala leo darasa letu la tafsiri litaanza baada al-asri. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.